Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea Tanzania imewaondoa hofu wakulima juu ya upatikanaji wa pembejeo hiyo kwa kuwa tayari tani 422,000 zimeshaingia nchini, ambapo mkoa wa Ruvuma umepokea tani 7,000 zitakazouzwa kwa wakulima kwa bei elekezi ya shilingi 58,000 kwa ujazo wa kilo 50 za mbolea ya kukuzia na shilingi 63,000 kwa mbolea ya kupandia. Hayo yamesemwa na mkurugenzi mtendaji wa Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea nchini akiwa ziarani mkoani Ruvuma, kama anavyotueleza Mawazo Mwaijengo.
Bali yanayofanya biashara ya kusambaza mbolea kwa wafanyabiashara wadogo wadogo na wakulima mkoani Ruvuma wameihakikishia serikali kuwa mbolea iliyoingizwa mkoani hapa ni ya kutosha.
Hii mbolea inaweza ikatosha msimu wote?
Itatosha.
Eh?
Itatosha.
Una uhakika gani kama itatosha?
Kwa sababu tunaongea na wakulima, wao wanasema kwamba mwaka jana waliuza mazao vizuri, ndio maana walipata pesa nzuri wakanunua mbolea kwa wakati.
Malalamiko yaliyopo ni kwamba endapo mahindi yatapanda bei, hata wao watakuja kuchukua mbolea kwa wakati.
Pamoja na hayo, bado wakulima wanasema hawafikirii kulima mahindi kwa mwaka huu.
Yaani saizi kama kwa mimi siwezi nikalima tena mahindi saizi, yananiangamiza.
Mkurugenzi mtendaji wa Udhibiti wa Mbolea Tanzania amesema bei elekezi iliyopo kwa sasa ni haki ya mkulima.
Tayari kuna mbolea kiasi cha tani 422,000 ziko ndani ya nchi. Kila mkulima atatendewa haki, kwa sababu lengo la serikali ni kusimamia haki ya wakulima. Wakulima watendewe haki, waweze kuona nchi yao inawafanyia kitu. Mfanyabiashara msingi wake ni faida, lakini naye atende haki.
Mteja ni mkulima na mkulima naye anahitaji wateja wa kununua mazao yao. Nani atanunua mbolea hizi? Tusubiri tuone. Kutoka katika godown hili, mimi naitwa Mawazo Mwaijengo, Azam News.